Polisi wanatafuta washukiwa watatu wa wizi walionaswa kwenye kamera za CCTV wakivamia duka la jumla katika kaunti ya Nakuru na kutoweka na mali yenye thamani ya shilingi 100,000. Na kama anavyotuarifu Emmanuel Terer, polisi wameweza kuwatambua washukiwa hao kutokana kwa video hiyo ya CCTV.
Anajifanya mteja wa duka hili, analipia kadi ya simu ya shilingi 10. Punde tu anapokabidhiwa bidhaa yake, anaondoka ili kujiunga na mwenzake anayemsubiri nje. Ziara ya ukaguzi imekamilika. Wawili hao wanapanga kutekeleza wizi siku inayofuatia hapa Fauna, eneo la Pipeline, kaunti ndogo ya Gilgil. Washukiwa hawa wanarejea siku ya pili mwendo wa saa 2 jioni ili kukamilisha mpango wao. Kulingana na mmiliki Ann Wambui, washukiwa hao waliiba shilingi 100,000.
Na akakok bunduki, niliona ni bunduki ndogo, na akaniambia nilale chini na nisiongee. Sasa ndio nikasikia wameingia na wameanza kuchukua pesa na simu zangu, na pia ndani kulikuwa na wateja walikuwa wananunua na wafanyikazi wangu pia walikuwa huko ndani, walikuwa wamelalishwa, wanaitishwa simu na pesa na waliweza kupeana.
Hawakufahamu kuwepo kwa kamera za CCTV na pia mwenye duka aliwaona vizuri siku iliyotangulia. Washukiwa hao watatu walipokamilisha kazi yao walitoroka, lakini sasa chuma chao kimotoni, kwani wametambuliwa. Polisi sasa wako mbioni kuwasaka ili wafunguliwe mashtaka ya wizi wa mabavu. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.